Raha yako baada ya tour vile unafurahia.
Sawa.
Sasa hii ni nyumba ya kihistoria na hii building original ilijengwa 1892, ilijengwa na mzee mwingine akiitwa Abdallah bin Hamid ambaye the among of the Al-Busaidi family. Al-Busaidi ndio hawa ndio one of the dynasty family.
Huyu jamaa huyu
Huyu sasa the current sultan. Huyu sasa ni sultani wa Omani, Haitham. Lakini alishikilia baada ya Kabusi. But original hii building ilikuwa ni miongoni mwa hawa kwa moja ya hawa Al-Busaidi ndio ilikuwa.
ndio maana mnamweka hapo.
Sasa hapa baadaye walileta pesa kwa museum wakafanya renovation.
Alileta bado.
Omani
So in a way wako na ownership. Nimeelewa.
walileta pesa kwa museum wakafanya renovation, ndio kaona pia kamewekwa pia nao ile picha yao.
Kafurahia.
Hata ndani huko tukienda second floor utaona kuna display zingi za Waomani.
Tutaona.
Mimi ni baadhi ya suggestion ya wageni, wengine wanafurahia, wengine hawafurahii, wanasema sisi hatukuja hapa kuona Omani, tumekuja kuona culture, tamaduni za Lamu na mambo za Lamu.
Ah. Aha. Omani eh. Lamu. True.
Lakini sasa kihistoria wao ndio walikuwa the king, wali rules for many years hii mwambao ya pwani. Omani wali rules Zanzibar pamoja na Omani na baadhi ya sehemu kama Lamu, Pate Island, Mombasa, zote zilikuwa zikiitwa the kingdom ya Omani.
Ya Omani, yes.
Sasa hii ndio zinaonyesha zile island ambazo tuko nazo.
Tuko nazo.
Sasa hii ndio tuko hapa, hii ndio Lamu Island, kisiwa cha Manda, alafu kuna Pate Island. Hizi zingine ni ndogo, Kiwayu Island au hapa ndio mwisho wa Kenya Ishakani. Hiyo ni border.
Ah. Kutoka hapa Lamu to Pate.
Hii ukienda na speedboat only half an hour.
For real?
Yes, speedboat hiyo faster.
Eh.
Half an hour unafika hapa Mtangawanda. Alafu hapa ndio kuna hizo motorbike nini unaweza chukua ukatembea hii baadhi ya hizo village sehemu za Pate.
Aha.
Unajua Pate ndio kubwa hata kushinda Lamu.
Ala.
Pate Manda ni kubwa hata kushinda Lamu. Lamu tu imebatika ndio city kwa sababu kuna maji fresh hapa, lakini hizi two island Manda, Pate hakuna maji huko.
Ah. Nine. Aha.
Maji ni chumvi.
Nine.
Hata wale wako Shela walitokea sehemu za Manda huko.
Ah.
Kuna sehemu tunaita Takwa Ruins.
Manda eh.
So walihama huko wakaja Shela kwa sababu ya maji.
Uh-huh.
Hata pia kwa nyuma kulikuwa na vita because every island ilikuwa na governors wao, liwali.
Ah.
Liwali it means the governor. Kama Pate, Lamu, Manda walikuwa na maliwali wao, lakini wote wakitumiwa na Said Barghash, ule sultan wa Zanzibar ndio huyo ndo kama president wa wote.
True, true. Huyo ndo president sasa.
Sasa ilisemekana kulikuwa na vita pia, hawa huyu liwali wa Pate waliwapiga hawa kwa sababu ya hii mambo ya biashara.
Mm.
That's because Lamu ndio ilikuwa center ya biashara before Mombasa, before Zanzibar.
Uh-huh. True.
Lamu ndio kila kitu many years ago.
Kila kitu.
Sasa hapa ndio zile zitu ambazo zilikuwa zikipatikaniwa hapa.
Uh-huh. Uh-huh.
These are the export na hizo zingine wa import wakifanya hiyo mambo ya barter trader. Sasa lengo la vita ilikuwa ni kuhusu hii mambo ya trade. So ukiwa huko Manda, hiyo Takwa Ruins ilikuwa ni rahisi kwa attack zile ship zikija.
Ah. Kabisa.
Hey, welcome. Sasa hii kama ivory rhinos, leopard, hizo sea turtle zilipigwa marufuku mwisho zile end of the 18th century.
Ah.
Walipiga marufuku hizo kwa sababu watu walikuwa wakiua sana mandovu nini. Saizi not allowed here.
Kabisa. True.
Hata hii port ilikuja sehemu za Thailand.
Ah.
Hiyo wakiekelea si tukiekelea siki hapa, hiyo ni hiyo vinegar. Swahili, chakula chingi cha Kiswahili ambacho tunatumia siki, mikate, meat, nini kila kitu. Na hii ni made of clay. This is a clay. Hii ilikuwa Thailand, ilikuja kuanzia 17th century. Sasa ile ni map, nadhani mzee baada hapa atakuzungusha huko kuona mambo ya Lamu.
Shai check. Mhm.
Sasa ona walio open last years 2023 baada ya kufanya renovation ya ndio kuja waka open.
Renovation. Ah. Malonza huyo.
Sasa hawa huu sasa ndio Kalonzo ndio sahihi ya mama.
Ah.
Sasa hawa mwisho ndio wao wa Omani.
Oh, anayetoa mchango anawekwa kwa hii board. Nimeona. Hata mimi nikitoa mchango mzito nawekwa hapo. Ah, sawa.
Sasa hii ni symbol ya kasa sea turtle, hiyo shape designer. Unajua nyumba zingi za Kiswahili ziko na symbol aina mbalimbali kuonyesha zile ubora wa zile familia.
True.
Wengine wakitumia zile starfish, wengine wakitumia lobster, wengine wakitumia hii symbol ya kasa. Hiyo shape ni ya kasa, hiyo macho, kichwa, matumbo. Alafu hii ndio miguu yake, mikono.
Sasa ukitembea baadhi za nyumba zinakuwa na hizo decoration mbalimbali. Sasa hizi pia ni small shield hizi ambazo hizi ndogo zikitumika kwa mambo ya sherehe, wakati wa ceremony wakitumia hizi, hata hizi ni Omani daggers, sword, hata wakati wa weddings bwana harusi anavaa hizo madaga na nini akiwa kama sultani. Na hii pia ni handle of a knife, lakini ni ivory. Sasa hii instead wa kutumia hizo ivory wanatumia mifupa ya ngamia, ng'ombe kumake hizo decoration. Hata hizi materials zimetumiwa na wale black smith work, ndio wakitumia hizi kutengeneza mambo ya blacksmith hizo.